Hivi ni kwa nini wasichana wengi na wanawake wengi wanakuwa na uoga sana wa kuwa peke yao, yani kuishi maisha yao peke yao bila kuwa involved na mwanaume, yani maisha yako peke yako bila kuwa na mwanaume around, unayaogopa kuliko yale mateso ambayo unayapitia kwa huyo mwanaume? Hivi shida inakuwaga iko wapi? Kwa sababu nakaa najiuliza kwamba unakuta zamani nilikuwa najua labda ni kwa sababu unakuta mwanamke hana kipato, lakini funny enough unakuta mwanamke she has everything. Mwanamke ana kazi yake nzuri, anaweza kufanya kila kitu ye mwenyewe, lakini anaona ni bora tu akaendelea kuwa pale na yule mwanaume. Shida ni nini hasa? Wengine wanasema mtu anaogopa ile pressure ya wazazi, like nitawaibisha wazazi, watu watanionaje, jamii itanionaje. My dear, hebu jipende, kwa sababu mimi nafikiri kila kitu kinatokana na kutokujipenda. Msichana, jipende. Yaani utakapojipenda hautakubali kuumia kwa sababu ya kufikiria watu wengine watasema nini, kwa sababu mwisho wa siku unaona haya unayoyavumilia kwa huyo kaka au kwa huyo baba ambaye ni mume wako, at the end of the day utaishia kwenye depression, utaishia kwenye kupata ulemavu, utaishia kwenye kupata kifo, utakufa. Yaani umauti utakukuta hapo msichana, umauti utakukuta hapo mwanamke. Nimekuja kugundua wasichana wengi huku nje, wanawake wengi huku nje wana kipato kabisa, they are very good financially, they are okay, they are stable, lakini wana ile hofu ya kukaa peke yao. Msichana, kuwa peke yako sio dhambi. Kuwa peke yako bila mwanaume sio dhambi. It's not a sin. Ni sign tu kwamba you love yourself to the extent that you don't tolerate nonsense in life. Ni alama tu kwamba wewe unajipenda kiasi kwamba huwezi kuishi kwenye upuuzi kwa sababu ya kuogopa watu au kuhofia jamii au kuhofia wazazi au kuhofia mandugu au kuhofia majirani au kuhofia marafiki. Msichana yoyote ambaye anaweza kuamua kuwa peke yake kwa sababu ameepuka abuse kwenye mahusiano yake, huyo mwanamke ni alama tu kwamba anajipenda, anajijali, ni mwanamke ambaye anajiweka yeye kwanza, ndio watu wengine wanafuata, kwa sababu mwisho wa siku haya maisha ni jukumu lako kuyatengeneza. Maisha unayoyataka wewe ni jukumu lako dada. Acha kuogopa watu watasema nini. Acha kukaa kwa huyo mwanaume kwa kuhofia watu watasema nini.